Okay, Bwana Chuga, mara ya mwisho tuliishia pale ambapo umesema ulienda kwa mtaalamu na akakwambia urudi saa 6 usiku, na kabla hujarudi huku nyumbani mama alikuwa anaumwa sana. Nini kilifuata pale?
Ni sahihi hilo. Na mimi kama mimi, ndugu watazamaji, napenda sana mwangalie historia yangu sana, na napenda sana muitazame ili mjifunze kitu fulani. Mi siko hapa kwa ajili ya kuigiza au kuwaonesha kwamba jambo langu mlifuatilia au mnifatishe, lakini kulingana tu na majukumu yangu mimi niliyopitia ni majukumu fulani ambayo ni mepesi kwa mtu wa kawaida, ila ni magumu kwa mtu ambaye asiokuwa na maamuzi. Kwa hiyo mi nataka niendelee nilipoendelea, kwa sababu mamangu kweli alikuwa anaumwa sana, ambao kipindi mimi nimeambiwa kwamba inatakiwa mimi nirudi saa 6 ile usiku. Mamangu aliumwa sana, kufichi ndugu mtazamaji, lakini akili kanijia nikimzingatia pia mama yangu ndo alionilea sana yani. Yaani hapo lazima ujiulize kwamba mimi nilichukua jukumu gani, kwa sababu mama yangu mimi ndo kunilea mimi mpaka kumtambua baba yangu ambao niliwaambiaga nyuma hapo kwamba baba yangu nilimfuata. Kwa hiyo mimi ndugu wangu nilichukua kitu kimoja hivi, kwa sababu mimi nilikuwa kipindi hicho siishi nyumbani, kwa sababu mama alikuwa amepanga nyumba. Kuna nyumba ambayo nilikuwa naishi. Ile nyumba niliokuwa naishi ikabidi mimi nilivyoenda kuishi kule kwenye ile nyumba ile ambao kuna rafiki yangu ambao ndo tulienda naye kwa mganga, ndo nilikuwa naenda kukaa naye kwake, na maana mama yangu mimi bi mkubwa wangu aliniombea nikaishi kule.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilivyoenda kule yule mwamba bana, ilivyofika muda fulani sikumwambia kwamba mamangu anaumwa baada ya jambo sisi kwenda kule au vipi. Kwa hiyo yule bwana saa 6 ilivyofika, jamaa kaniamsha, bana, vipi tunaenda au vipi? Lakini mimi kwa haraka haraka nikasema sababu mama alikuwa ananiambia kwamba kichwa tu ndo kinamuuma sana. Nikasema nikimwambia huyu jamaa anaweza akasema labda ndo tunaenda kumtoa mamangu mzazi. Kwa hiyo ina maana mimi sikumwambia lile jambo. Ina maana mimi ilibidi mimi nimfuatilishe kwa sababu yeye tayari aliniambia mwanangu ndo utajiri huu, jamaa mwenyewe amesema hela zetu tunaweza tukazipata hata milioni 10 inaweza kaingia kwa wakati. Kwa hiyo ina maana mimi nikachukua jukumu sasa, milioni 10 kimfano kama nimeipata milioni 10 sasa hivi kidogo unyama nini, naweza nikasaidia familia yangu. Kwa hiyo nikaona labda bi mkubwa kichwa cha kawaida, si unanielewa? Kwa hiyo mimi nilichukua jukumu la kwenda kwa mganga.
Yaani ukaamua kumwacha mama nyumbani na ukaenda kwa mtaalamu.
Mimi niko mbali na mama, kwa hiyo na maana mama nishamnunulia nunulia dawa pale, ikabidi mimi nifanyeje? Nikasema ngoja niende tu kwa mganga yani.
Okay.
Labda mama tu maradhi ya kawaida, umeona eh? Basi tukaenda kwa mganga kule ile saa 6 usiku. Kufika kule saa 6 usiku katuchukua katupeleka makabrini. Umeona bana, tupeleka makabrini kule, katomba tulale kwenye kaburi, yani juu pale kwenye kaburi pale, kafanya fanya madambu dambu yake, kasema tulale tufunge macho.
Wakati huo mnalala, yani mmevaa tu kawaida au kuna nguo mmevaa au kuna vitu gani na vitu gani?
Yani pale kwanza, masharti ya kwanza pale kwanza tuliambiwa tuvue nguo zote, yani tu kama tumezaliwa leo, kwa sababu hiyo saa 6 usiku ina maana huwezi kumwogopa mtu, sio unanielewa? Kwa hiyo mimi sikuwaza, nikavua nguo zangu zote, yani nikabaki kama nimezaliwa, yani ukisikia kama nimezaliwa ni kwa nimezaliwa kweli. Kwa hiyo mimi nikavua nguo zote zile, nikabaki uchi wa mnyama. Kubaki uchi wa mnyama, nikalala juu ya kaburi, yani maana alisema tulale juu ya kaburi ambao mtu alozikwa sio muda mrefu. Umeona? Maana huyu mmoja alilazwa kwenye kaburi la mtu wa zamani, maana tuko wawili kumbuka. Kwa hiyo maana mmoja alilazwa kwenye kaburi la zamani, afu mimi ambao nilikuwa mpya nikalazwa kwenye kaburi lipya. Elewa eh? Yaani na maana tulilazwa tofauti tofauti.
Kwani huyu rafiki yako ambao ulienda naye yeye alishaendaga hapo na akapata hela,
Yeye ndo alonipeleka. Umeona?
lakini yeye hela anazo ama wote bado ulikuwa hamna?
Yani ule sio kwamba hela nazo, yani kuna mambo ambayo aliambiwa kwamba wewe hujayamaliza. Hasa kulingana na matambiko yake ya kwao, walidai kwamba kuna vitu fulani hajavikamilisha. Kwa hiyo mganga, kulingana na historia ya mganga, alidai kwamba huyu kuna vitu ambavyo hajavikamilisha. Bana, kipindi hicho nilikuwa naogopa sana makabrini. Umeona? Lakini ile kwa ujasiri nikasema da, hapa bora nifanye hivyo. Kumaliza pale Kala makaburini, mganga akafanya mandongocho yake pale, katuzungushia, katuletea nguo fulani fulani hivi nyekundu, katufunika nayo ni kama shuka yani. Katufunika ile nguo nyekundu, ile kitambaa fulani kekundu hivi katufunika nacho, alafu miguuni akatufunga kitambaa cheusi. Umeona bana eh? Akatufunga kile kitambaa cheusi mguuni na kidoleni kwenye pete huku katufunga vitambaa vyeupe. Umeona eh? Basi tukakaa pale tukasikilizia, mganga kazungusha pale, kafanya ya kwake, kafanya ya kwake, kafanya ya kwake, kafanya ya kwake, kasema sasa nyie rudini kesho, inabidi niwafikie kwenye kaburi. He, mimi ngashtuka, ngambia kwenye kaburi tena kufikiwa? Akaniambia nyie nataka mzaliwe upya, yaani hiyo daa kesho ndo kuna daa hapa.
Yani kila siku kuna hatua. Siku ya kwanza alikula pesa kobe, siku ya pili umelala kwenye makaburi.
Yani, Na akasema kabisa, kwani hela mlionilipa nyie shilingi ngapi? Ngambia bana mganga, mimi mara ya kwanza kujua wewe nilikupa 1000. Ambaye 1000 ambayo ndio ile nilimpa kobe. Kwa hiyo maana akasema siku inayofuata tuweze kufika pale. Basi mimi nilichokifanya nikarudi nyumbani baada ya hatua ya kwanza hiyo, nikarudi nyumbani. Rudi nyumbani bado mama hali yake ilikuwa sio nzuri kweli. Yaani hali yake bado ilikuwa kichwa kinamuuma sana, yani mama analalamika tu kichwa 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 kichwa. Umeona eh? Basi mimi nikafanya jukumu moja. Nikasema mama kichwa kinakuuma, mama nikachukua kitambaa cha maji nikamfunga kichwa, jaribu vitu vingi, kamwacha mama yangu pale mzazi nini, mama alalamika kichwa mbona kinaniuma sana hivi nini. Nikamwambia mama labda hali ya kawaida. Yeye mwenyewe akaniambia, je, mwanangu wewe usiwaze sana mtoto wangu wa kiume, mimi hata kama nikifa leo wewe utasimamia dogo zako. Da, sikufiche ndugu mtazamaji, mimi roho inaniuma sana, ni hata kwa hadithi ya story hii ni kwa ajili mimi ni wa kiume yani, lakini roho inaniuma sana yani.
Mama alikuwa analalamika vibaya.
Yani roho inaniuma sana ndugu yangu, yani sana. Nakumbuka tulishasaga, tushaenda kukota mahindi chini mahali wanaposaga watu, yani tukaenda kuokota kufagia chini.
Yani
kala mama, maisha yalikuwa magumu sana yani.
Yani unamaanisha kuokota zile punje za mahindi,
zile punje zilizodondoka kwenye chekecheke ndio sisi ndo tulikuwa tunaishi nazo. Mpunga wakianua mahali ule mpunga uliosagwa ule, sisi ndo tulikuwa tunaenda kufagia ule mpunga tunaishi. Mpaka siku moja mamangu mzazi, yani siku alikuwa analalamika, nilikumbuka vitu kibao tu ndugu wangu. Umeona? Basi mimi nikatoka jioni nikakaa na mamangu pale mpaka jioni. Mama akaniambia bana, hamna shida, ila mwanangu kichwa kinaniuma sana mama, mwanangu sio kumwaga na kichwa cha namna hii. Sasa kafikiria da, kule kwa mganga ndo kinafanyika hichi au nini? Yani kichwa kikawa kinanichanganya kidogo, si unanielewa? Kwa hiyo maana ngashindwa kuelewa utambuzi, lakini nikasema haina shida, labda pengine tu ni hali za kawaida, labda mama mawazo mawazo kulingana na msukosuko tuko tunapitia, baba ambao tuko tunaishi naye mlevi mlevi nini, labda pengine amchanganya mzee mama kichwa, sio unanielewa?
Ndio.
Nikasema ngoja nipuuzie hilo jambo. Alikuwa yani nilikuwa nakaa akilini, lakini sema nikaona tu labda mama hali ya kawaida, yani mimi sikujua, nilikuwa simwamini sana mganga.
Okay.
Umeona? Yani nilikuwa simwamini sana mganga, naona tu waganga hawa ni wale wale. Unaelewa? Kwa hiyo mimi nikatoka pale. Jioni nilipofika mimi nikatoka pale nikaenda zangu tena kwa ule mshikaji kulala, ambayo tulikuwa tumeambiwa tena turudi kwa mzee kule. Siku alikuwa ametuambia nitakuwa turudi saa ngapi? Saa 7 ya usiku. Turudi kwake saa 7, siku yao kuambia saa 6, alituambia saa 7. Kwa hiyo mimi nilivyorudi tena kule kwa mshikaji ambao huko ndo napolala kule. Tukarudi kule saa 7 tena usiku. Turudi saa 7 usiku tena tukaenda, nimelala, jamaa akaniamsha, wewe mwanangu, yani kumbuka yule mshikaji nilikuwa naishi naye wazazi wake hawapo huku yani. Yaani yule kidogo alikuwa anakaa na wazazi wake mbali.
Yaani hawakuwa katika hicho kijiji chetu.
Hawakuwa kwenye hicho kijiji chetu. Yaani yule jamaa kama alikuja kujitafutia life tu.
Okay.
Basi mimi nikachomoka pale. Saa 6 usiku, saa 7 usiku ilipofika jamaa kaniamsha, wewe mwanangu, wewe chuga.
Tuondoke mwanangu, ule muda
Mkaendelea kufuata utaratibu.
Tumsikilize mganga kwamba alituambia twende muda huu, nikamwambia muda huu baridi basi. Bana, tukachomoka tukatoka mwanangu mpaka kwa mganga. Kufika pale mganga kachimba shimo kabisa, kaburi, yani kachimba ile staili ya mita 2 kwa mita 1.5. Mfika pale atuambia natakuwa mshuke chini huko.
Ni refu?
Refu, yani chini la mita 2. Yani mita 2 nikikwambia na maana urefu wangu na mkono juu hivi.
Okay.
No ndo kimo cha kumfikia mtu. Basi tukashuka chini kule. Atuambia nitakuwa mshuke chini. Kisha chini Shimo moja.
wote katika shimo moja.
Mshuke chini. Mmoja yani atakuwa kae mashariki huyu, yani mwingine akaangalie huku, mwingine angalie huku. Umeona? Afu naanza kuwafikia. Umeona? Tukafikiwa pale. Tumefikiwa sana.
Mpo watupu kama ulivyozaliwa ama hapo
Pale tulishuka pia watupu. Kwa sababu ishara zote za makaburini tulifanya watupu.
Okay.
Kwa hiyo mabale tulishuka hivyo hivyo kama watupu. Yaani nilisema hizi mila inatakwa zifanyike kama zilivyozaliwa. Wakati tunafikiwa pale, yule mganga alikuja na chungu. Umeona? Kile chungu kilikuwa kina damu. Yaani kama yani msili fulani kama damu hivi, yani tuseme ni damu, yani kaja kwenye kichungu fulani hivi kidogo. Kaambia ashatufikia, yani ashatufikia kimo hichi. Umeona? Kimo cha kifua.
Hajafukiwa kabisa.
Yaani katufikia kimo cha kifua.
Sawa.
Akatembezea sasa ile nani mikono alituambia tunyanyue juu ile. Kosa tukapokea sasa nini? Tukapokea ile nani ile Ile chungu kile.
chungu.
Chukua chungu fulani hivi kidogo hivi. Yaani chungu fulani hivi kama kinauzani kama safuria kama lita 1 au lita 1.5. Basi tukachukua kile chungu nikakipokea mimi. Mimi ndo nilikuwa wa kwanza kapewa kile chungu.
Na haukujua hiyo damu ilikuwa ni ya nini?
Yaani alisema hiyo dawa, hakutuambia kwamba ile ni
ila ina rangi nyekundu, rangi ya damu.
Ila ina rangi nyekundu.
Okay.
Akatuambia nataka urie mara tatu. Yaani ninywe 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 mara hizi Tatu.
tatu.
Sasa nikajiuliza hii damu ya namna gani? Basi ni kwa sababu mimi sikutaka kuonesha uoga. Sababu tayari na maana pale mimi nilikuwa kwenye utafutaji wa hela. Maana kulingana na mazingira yangu mimi nilivyoteseka nayo. Kwa hiyo maana nikasemaje? Ngoja yaani japo nilikuwa siwaamini, lakini nikasema ngoja tu nifanye alafu nione kinachotokea mbele zaidi. Kwa sababu mimi nilikuwa siamini jambo hili. Basi nikapiga bismillah, nikapiga ya kwanza, nikapiga ya pili, nikapiga ya tatu, nikamtembezea mwanangu.
Akupokezana kama mbege.
Kama mbege yani pale yani ilikuwa. Nikampa jamaa naye akapiga mashindo yako matatu. Basi ile nani ile mganga ule akaichukua. Kumbuka tumefikiwa sehemu tofauti tofauti. Ila hapa katikati kuna mwanya. Si unaelewa? Kwa hiyo maana sasa kwa hapa katikati hapa ikawekwa ile sasa. Maana mimi mwenyewe kuzunguka hivi nilikuwa siwezi. Ina maana mganga ndo alikuwa, nilipomaliza zile nampa mganga, mganga ndo anaenda kumpa.
Okay.
Mganga alivyompa, alivyomaliza, mganga alikuiweka hapo katikati, katikati yetu.
Yani
tumeachana ni kaburi.
Mmepeana migongo.
Yaani tumepeana migongo, mimi naangalia hivi, anaangalia hivi.
Ako ukimpa kile chungu nampea?
Huwezi kumpa hivi. Hawezi. Sababu kuna mita 2 hivi. Kwenda hivi.
Unampa mganga, mganga ndo anampa mwenzako.
Mganga ni mshamaliza, mganga namrudishia mganga. Mganga ndo anamfuata yule nilompa. Umeona? Kwa mganga alivyochukua ile, yeye alimpa ule bwana. Alivompa ule bwana, alivyoirudisha, ina maana mganga aliweka katikati, katikati yetu.
Okay.
Ya mgongo, yani tumekita mgongo kwa sababu unajua ukishafikiwa mpaka kimo hichi ninachokwambia mimi. Hata kugeuka hivi uwezi yani, kwa sababu kugeuka hivi kunahitajika control ya hapa.
Okay.
Sasa tumefikiwa mpaka hapa. Kwa hiyo ina maana mna ile balance ile ya kucontrol.
Huwezi kunyongea hivi.
Huwezi.
Okay.
Umeona? Basi kilichotokea pale, mganga alivyoweka pale, mganga akatuambia tufunge macho. Atuletea vile vitambaa vyekundu, katufunga mwisho hapa hivi. Mimi funga kitambaa chekundu na yule jamaa kafunga kitambaa chekundu.
Alafu tukafungwa kilele hapa hivi kicha kitambaa cheusi, yani kile kama kikola fulani.
Kilemba.
Kama kilemba. Basi fungua kama vile mganga kaanza mandongocho yake, katuzunguka pale, katuzunguka kama mara tatu. Mganga kawasha moto kwanza. Kawasha moto pembeni pale, kazunguka moto mara tatu.
Huku akiwa anafanya nini au anazunguka tu?
Anazunguka kwa anaimba nyimbo zake. Umeona? Na alipomaliza pale kuzunguka ule moto, kaja katuzunguka na sisi. Umeona? Katuzunguka na sisi, katuzunguka na sisi, katuzunguka na sisi. Kasema sasa hapa inatakuwa nitakuja kuwatoa saa 11 alfajiri.
Yaani mlale mkiwa humo mmefukiwa.
Tuko pale. Umeona? Saa 11 alfajiri. Umeona? Tumekaa pale makaburini, kipindi nilikuwa naogopa makaburi. Asikwambie mtu, yani hata kutembea tu kule nyewe, yani nikakaa kule nasema yani Mungu wangu, yani leo hii nini? Nikaa kule saa 11 tunakuja kututoa.
Wakati mmekaa kuanzia hiyo saa 7 mpaka saa 11, nini kilitokea hapo kati mkiwa mko wenyewe, mlikuwa mnalala, mnapiga story labda, au kuna vitu vingine vilikuwa vinatokea tokea ambavyo labda si
Yaani kwanza mganga kwanza kitu kimoja alichosema, huku mlipo itakuwa muongee chochote. Hiyo ni sheria ya kwanza. Alisema itakuwa muongee chochote wala mpige story zozote. Bana hapa inatakuwa kutulia.
Kwa pale
Kwa maana sisi hatukukaa kuongea hata kidogo. Tulikaa pale serious. Umeona? Tulikaa pale serious.
Kumbuka huo ni usiku, labda hamkuhisi usingizi au namna yoyote, changamoto labda vitu vyovyote
Yaani pale usingizi hauwezi kutokea. Kwa sababu kwanza kumbuka nimekuambia ni mazingira ambayo nilikuwa nayogopa sana. Yaani unaona? Kwa hiyo maana pale yani kama kulala juu ya mti. Yaani huwezi kulala juu ya mti ukasinzia, kwa sababu unajua ukisinzia kizembe uko chini. Kwa hiyo maana mazingira nilikuwa naishi pale, yaani niliona kama yani sio nikwambieje mjomba wangu. Kwa hiyo pale nilikuwa macho macho, nataka nione makaburini nini vinatokea, nini kuna nini, labda kwa nini mganga amekuja kutufanya vile nini. Kwa hiyo maana mimi nilikuwa macho macho sana.
Kwa hiyo hakijatokea kitu chochote hapo yani.
Nashukuru Mwenyezi Mungu hamna kitu kilitokea mpaka tunamaliza pale. Umeona? Saa 11 ile mganga alikuja kutoa pale. Tukatoka pale. Nafika nyumbani ambao mganga sasa kabla ya kutoa pale alitupa dawa ya kuoga. Amesema tuoge siku tatu. Sasa ile dawa kila nikioga mama anaendelea kulia, anaumwa sana.
Ukiwa unaoga nyumbani?
Yaani nikiwa naoga ile dawa mama anaendelea kuumwa sana. Ilifikia hatua mamangu mpaka alilazwa hospitali.
Yuko hoi.
Ambapo ndo siku ya pili sasa baada ya kuoga ile dawa. Mama aliumwa yuko hospitalini. Nikamfuata mganga nikamweleza, mbona mamangu mimi anaumwa sana kuhusiana na hili jambo vipi? Akaniambia wewe unataka utajiri? Nikamwambia lakini mimi nilikuwa nataka utajiri lakini sio kutoa kafara. Mimi nilikuwa nataka utajiri wa fan boy, yani kwamba uwe mwepesi tu, usio kunitia majanga mimi baadaye. Umeona bana? Yule mganga akaniambia jambo moja, akaniambia bwana, wewe ulishajitoa. Kwa hiyo inapaswa lazima uende na hali inavyoenda. Kwa hiyo mpaka hapo ulipofikia, hata kama ukisema unarudi nyuma haitawezekana, inabidi tu uendelee mbele.
Yani haisaidii kitu.
Haisaidii kitu. Basi mimi nikaendelea kuoga ile dawa, nilimaliza na siku ya tatu tu namaliza ile dawa. Ndugu watazamaji, sitaki kukumbuka hiyo siku kwamba nini kilitokea, ila roho iliniuma sana. Yaani roho iliniuma sana ndugu wangu, na mpaka leo ni kitu ambacho kinanipa machungu sana ndugu wangu.
Kilitokea kitu gani?
Yaani kinanipa machungu, yani kinanipa machungu, yani kwa ajili tu mtoto wa kiume basi tu, yani sababu mara ya mwisho ile kwenda kuogea ile dawa nilimpoteza mama yangu.
Mama alifariki.
Mamangu alifariki. Mamangu alifariki ile siku. Na kweli yani da Kupitia misukosuko mingi sana, ni bado namtamani sana, nilikuwa natamani mama yangu aishi. Yaani da iliniumiza sana moyo. Nilimpoteza mama.
Pole Chuga, lakini bila kutarajia, haukujua kama
Yaani mimi nilikuwa sizingatii hilo jambo kama linaweza katokea, yani niliona kama kawaida. Yani si unajua waganga wengi yani watu wa ndumba ndumba. Sasa yule mganga alituambia jambo moja tu. Alituambia chochote kinachoweza kutokea kwenye maisha yako haitakiwi kulia. Umeona? Yaani hata ukipata misukosuko gani haitakiwi kulia. Umeona? Ambayo hicho ukilia ndio utajiri wako. Umeona?
Yaani kwamba unatakiwa ukaze.
Inatakiwa ukaze. Kwa hiyo sasa iliniacha kwenye njia moja pande sana. Yaani utajiri wangu ulikopo haitakiwi nilie.
Kwa nini kilifuata? Ni umeniambia mama alifariki.
Yaani da. Sikufiche. Yaani inanihuzunisha sana mjomba wangu. Sababu utajiri wangu ulikuwa sehemu moja ndogo sana yani. Yaani utajiri wangu ulikuwa sehemu moja ndogo sana. Yaani kwa machungu nilikopo nayo mjomba wangu. Yaani hapa naomba tuishie leo hapa. Sababu yani hapa mimi yani da. Yaani roho inaniuma sana yani. Ili tujue wajibu gani niliufanya yani roho inaniuma sana mjomba wangu.
Una majuto.
Yaani roho inaniuma sana, yani roho inaniuma sana yani. Yaani nilikuwa sehemu moja ambayo nisioielewa.
Yaani unajuta kwa kile ambacho umekifanya.
Yaani wiki nyingine mjomba wangu ili tutengeneze kwamba nilifanyaje hapo, maana yani nilikuwa sehemu mbaya moja sana yani kwa mwanamume kupitia sehemu kama hiyo inahuzunisha.
Kumpoteza mama.
Nilipita kwenye mitego. Sababu mama ameshafariki, ana adhabu ya kutomimi kulia.
Yaani ukilia tu umekosea masharti.
Jiulize kwamba hapo kama mimi nikilia hela sina, nafanyeje?
Na mganga alikuficha kwamba hivi tunavyofanya kitatokea kitu fulani.
Mganga aliniambia chochote unachokutana nacho haitakiwi kujuta wala kulia. Kama kikutokea kitu cha kulia basi paswi kulia. Na ikitokea kitu cha majuto chochote itakiwa ujute. Ndio uganga wangu unavyoenda hivyo.
Okay.
Kwa mimi nilikaa hapo. Mama alivyofariki watu tulifanya msiba. Kila mtu aliyokuja pale alikuwa analia sana. Sababu mama yangu ni uzao wa babu yangu wa pili. Babu alikuja pale alilia sana. Mimi sikuficha ndugu mtazamaji, nilishindwa kunyamaza. Yaani kulingana na mamangu alivyonilea kwenye mapenzi yote, tabasamu lote, yaani mimi mwenyewe nilishindwa kuvumilia. Na maana mimi mwenyewe nililia. Lilia sana, lilia sana. Yaani machozi yalinitoka kwa sababu mimi ndo mtoto wa kwanza kwa mamangu. Lilia sana. Katika ile kwenye kulia sana. Mwisho wa siku baada ya pale kumzika mama nini, ngarudi kwa mganga. Kurudi kwa mganga akaambia ushakosea masharti. Umeona? Ushakosea masharti, labda tukupe mbinu nyingine kama hiyo umekosea. Sababu haikupaswa kulia. Nikamwambia kuna sharti gani lingine? Kwa sababu nishampoteza mama, sina cha kujutia. Mganga alinipa tena sharti lingine. Nikapewa sharti lingine la kwenda kulala njiani.
Njiani kivipi yani?
Aliniambia njoo saa 7 usiku. Umeona? Ambao wewe unataka utajiri eh? Kaambia sawa. Akaniambia njoo saa 7 usiku. Nikaenda saa 7 usiku. Akaniambia nataka uje mwenyewe
peke yako,
sije na ule rafiki yako. Maana wewe ndio umekosea masharti. Nikaenda saa 7 usiku kwa mganga. Kufika saa 7 usiku akanichukua mganga, akanivua, akaniambia tukae hapa. Tumekutana barabara ya lami. Sehemu ambayo magari yanapita. Basi nikafika pale, akaniambia vua nguo zote, lala wima hivi.
Yaani barabara ambapo magari yanapita.
Magari yanapita, yani barabarani, yani rodi kabisa. Kavua zile nguo zote, nikalala pale. Mganga kaniambiaje, wewe nitakuwa tulia hapo. Yeye akakaa pembeni. Sakati nimelala pale, kaniambia haitakuwa uogope kitu chochote. Wewe unataka utajiri, haitakuwa uogope kitu chochote. Na nataka utulie sehemu moja. Basi mimi nikawa nimetulia pale.
Yaani wewe kazi yako ni kulala tu.
Nikatulia pale. Nilipokuwa nimetulia pale sasa, nasikia kama samitrela inakuja mbele.
Gari.
Samitrela yani nakuja kabisa, yani nasikia kabisa kwa sababu jua ukiwa umelala chini unasikia mbali. Kwa sababu jua ile lami umelalia hivi. Kwa hiyo unakuwa unasikia mbali. Sasa nikasikia kama samitrela kabisa yani nakuja yani ile yani samitrela itakuja kunifanya mavi hapa yani iso gari ya kawaida yani yani nasikia chuma yani kabisa yani ile chuma yani ilikuwa inakuja kabisa yani naona kabisa inaninyokea mimi kwa sababu mimi kumbuka nimekaa katikati pale ya lami, alafu so kwenye chaki useme nimekaa katikati ya chaki.
Speed, yani vile kile kishindo.
Nimewekwa kwenye rodi kabisa.
Yaani kwamba hata ikitokea gari au kitu chochote lazima kikugonge.
Yani lazima kinigonge. Sasa nikawa najiuliza, bana, hii samitrela inavyokuja hivi, mbona kama inanifuata mimi ninavyosikia, alafu nasikia chuma inanikaribia yani.
Yaani imepepea.
Hey, ai. Nikasema wewe mwana mbona ndo kufa huku mganga anatoa kafara nini?
Ni kwamba unaiona ile kule inakuja ama tu unasikia sauti?
Yule mganga alikuwa amenifunika kile kitambaa kekundu yani. Umeona? Hasa kile kitambaa kekundu nikasema hivi na maana hapa hivi gari linapokuja mganga analiona au niko mwenyewe tu? Maana aliniambia funga macho, inama.
Na umefunikwa.
Nimefunikwa na kile kitambaa kekundu yani. Nikaona hapana. Hii mbona kama ngoma inaninyokea alafu mganga yupo kweli?
Na unasikia kabisa huko chuma imeng'oka huko.
Nikaanza kuita Nikaanza kuita mganga, mganga. Nimefunga macho ila namuita. Hii nikaona mganga anielewi wala nini yani, mganga haitiki.
Yaani kama uko peke yako labda.
mganga Yani mganga ndo anakuja kunitoa tena kafara na huku shapoteza na mama. Inakuwaje hapa? Yani chuma ninavyokisikia kile, yani chuma kinakuja na wangu, yani na wangu, afu ninavyoendelea kusikilizia huku namuita mganga naona kitu kinanikaribia ile ile. Umeona bana? Bana, mazangu mimi pale akawa mawili mawili, yani nafikiria kwamba pa nifanye nivue gagulo au nifanye nini yani, si unanielewa?
Ulifunikwa kwenye uso kabisa.
Yani nimefunikwa nile Na mganga ameniambia nisifunue
Kiasi ambacho huwezi ona. na usifanye chochote, utulie.
Nitulie. Afu nishaita mganga mara tatu, mganga hajaitika wala nini kuniambia bana wewe tulia au nini. Yaani bora hata angenipata ule moyo labda tulia.
Kwamba unajua yupo mtu.
Yani kumbe mganga anaona, kwa kama mganga anaona kidogo upate ule ujasiri, si unanielewa?
Anaweza akafanya mambo yake.
Lakini sasa mganga hayupo, Mganga kimya.
Alikuwa kimya.
Nasema ina maana mganga aje kunituamua kuniua na mimi. Sasa akili yangu tu inawaza kwamba mganga kanifanyia nini? Mganga mbona kama anataka kunitoa kafara hapa, mimi niko mwenyewe, sina hata mtu ambao pembeni. Kumbuka nilishaambiwa niende mwenyewe. Na pale niko mwenyewe yani. Mganga mbona namuita mganga mwenyewe, mganga atokei wala nini? Nikaona mbona hii haijakaa vizuri? Unaelewa? Kwa hiyo mimi kichwa pale kinanumiza akili kwamba nifanye nini sasa hapa hivi kwenye haya mazingira.
Okay.
Umeona? Basi ile kurupu kurupu kweli mimi nilishindwa. Umeona? Nikakurupuka na shuka na nini Nikafetuka pembeni yani. Umeona? Nikatoka pale. Kutoka pale nakuja kushangaa naangalia mbele, kumbe hamna gari yani. Nakuta chura.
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 Ndio ambaye
Chura ndo anakuja kwenye ile njia.
Yaani anaunguruma kama
mganga mwenyewe akaniambia ushakosea masharti wewe.
Na alikuwepo hapo hapo mganga.
Mganga alikuwepo pembeni tu.
Anakuchora tu.
Nakuta chura rafiki yangu. Chura huyu chura anaruka chwe chwe chwe. Ndo alikuwa yuko lami. Da basi. Mganga ananiambia ushakosea masharti. Muona bana. Basi huku na huku nini mimi maisha
Yaani ni kama ikawa inaonekana kama vile hauna roho ya utajiri.
Yani pale mganga alikuwa ananipima kwamba mimi nina roho ujasiri, yani sio unanielewa. Sasa pale mganga nikakuta kwamba mimi nimekutana na chura tu. Da. Basi ina maana mimi nilivyoshindwa pale, mganga ananiambia basi wewe masharti umeshindwa. Umeona? Wewe kuishia pale. Sababu tayari mimi maisha yangu alishakuwa magumu sana. Kwa maana mimi nilichokifanya nikaona mganga zingua, acha nitafute mganga mwingine.
Yaani haukukata tamaa juu ya utajiri kupitia kwa waganga.
Sikukata tamaa juu ya nani. Niko na mwanangu fulani tuko tunapiga story tu mtaani nini, akaniambia bana, bana kuna babu huyo. Nikamwambia babu wa mababu wa shamba shamba tu hawa, anatupeleka kwenye mamikoso, anatuma mababu. Nikamwambia huyo babu, umeona bana, twende. Yule babu ana mambo mengi nini fresh, tunaweza tukaenda tukakaa pale kiringeni nini fresh. Mambo yakakaa good, nikamwambia basi baridi. Tuelekee mwanangu. Mimi kipindi hiyo mimi akili yangu ujue nishaso sana, kwa hiyo na maana mimi akili yangu ilikuwa imebengi tu kwa waganga. Umeona? Nikatoka pale tena na mwanangu tukaenda kwa babu huyo. Kakule pole babu kweli, nikamwambia bana mzee, nataka niangalie kwanza ramli yangu. Umeona? Yule mzee akaingia akachekecha mambo yake kwanza. Yule mzee anatumia juzuu, akafungua juzuu akanambia bana, ya riziki hapa. Nilikuwa na 500 mfukoni, ile 500 wa noti ile. Ile 500 wa noti nikaweka katikati ya juzuu, akanambia zungumza mambo yako.
Yaani juzuu hii ambao wanatumia watu kujifunzia Qur'an.
Ni Kiislamu hii. Umeona?
Okay.
Yaani yule mzee akachukua ile juzuu akaiweka pale. Nikasema maneno yangu, unaotaka bana, mimi nataka utajiri nini nini. Yule mzee akanisomea. Kaambia bana, kijana wewe una shida moja mbili tatu, ushaenda kwa waganga ukampoteza mama, umeona? Ushapaga masharti fulani hivi ukafanya hivi ukashindwa. Kwa hiyo sasa utajiri unaopata ni mmoja tu.
Yaani hapo mzee alikuchana kila kitu bila yeye kumwambia. Ulimuia kwa moyo.
Kila kwenye juzuu kimya kimya. Kwa yule mzee alinichana live, umeona? Bana, kwenye utako unaipata hapa ni moja tu. Umeona? Mimi nataka nikupe dawa, lakini dawa inataka kuna vitu ulete. Nikamwambia vitu gani mzee? Kama nataka ukaniletee kichwa cha paka. Umeona? Kama unashindwa toa hela. Alafu nataka uniletee tochi za bati nimiliki nyota yako.
Tochi?
Kuna zile tochi zile fulani zilikuwa za beti za bati zile.
Za zamani fulani.
Zile za zamani.
Okay. Ngapi? Au moja?
Moja tu. Ambazo zilikuwa zinatumia betri hizi, kipindi natumika Tiger sana.
Betri kubwa zile.
Zile kubwa.
Okay.
Basi nikaenda kanunua zile betri za Tiger zile, kamletea na tochi ya bado kwa nauza subu kujero. Kanunua ile tochi, kamletea mchua pale. Ya mzee pale, kaiangalia, akaniambia basi sawa. Sasa wewe njoo saa 5 usiku. Umeona, saa 5 usiku njoo, tujue jinsi gani tunafanya mambo yetu hapo. Haya, nikatoka saa 5 usiku mimi nikafika pale. Yule mzee akaniambia nataka tuende njia panda hapo. Umeona? Utajiri wako wewe umebakia utajiri mmoja tu ambao tunaweza tukafaulu. Kwa bana, mimi nataka twende njia panda. Nikatoka naye mzee pale njia mpaka njia panda. Umeona? Toka njia panda kafika pale njia panda, mzee kaongea njia panda pale, tulilofika usiku. Tufika pale kaniambia bana, nitakubebe maji na mayai 7. Niambia mayai 7 na nazi 7.